Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa CCM Liti uliopo mkoani Singida ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soka Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu kwa upande wa Simba ni mchezo wa mzunguko wa 20, huku kwa upande wa Ihefu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 22. Sasa fahamu kwa upande mwingine katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, hapa tukienda kumwongelea Abdelhak Benchikha jenerali huyu. Kwa upande mwingine, kwa upande wa kikosi chake cha kwanza ambacho ameweza kuanza nacho, golini ameanza Ali Salim Katoro, fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ameanza Chemalonefondoh, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Fabrice Luamba Ngoma, winga namba 7 ameanza Kibu Dennis, eneo la kiungo namba 8 ameanza Sadio Kanouté aka Putini, eneo namba 9 ameanza mshambuliaji Fredi Michael Koblan, na eneo namba 10 ameanza Saido Ntibazonkiza, 11 ameanza Mwamba Lusaka Clatous Chama. Kwa upande wa wachezaji wa akiba wa Simba kuna golikipa Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Israel Patrick Mwenda, Hussein Kazi, Mzamiru Yasin Selemba, Hamisi Abdalla, Will Esomba Onana, Luis Jose Miquissone na Pa Omari Jobe. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la mnyama ambalo kwa sasa lipo dimbani likipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu mchezo wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa kikosi hiki ambacho Simba wameweza kuanza nacho. Kwa upande wako unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.